Okay, kama uko mbali na sahani unaweza chukua beads ukaweka kwa nguo, sawa? Unaweza chukua tu kiasi ukaekelea kwa nguo yako, bora zisimwagike chini. Okay. Kwa hivyo ukipata uko na beads na uko na fishing line, ukitaka kutengeneza bracelet ya kuvaa kwa mkono, tunaanzanga na kuchukua beads 4, tuna drop 3, tuna lock 1, sawa? Okay. Winnie utakuwa unafanya hapa basi. Una pick 3 beads, una drop, una use your right hand side, sawa? Una hiyo kamba, ngoja niwaonyeshe vile inashikwa. Okay, angalieni hapa kila mtu. Umepewa kamba kama hii. Hii kamba unaishika the end. Unashika the end of that fishing line. Sawa? Angalia vile anaishika. Umeona vile ameishika? Unaona mkono wake wa right wa left? Eh? Sasa mkono wako wa right ndo unatumia kupiki nayo beads, sawa? Tuko hapo kila mtu. Pick 4 beads. Okota beads 4 kwa hiyo kamba ukitumia mkono wako wa right hand side, sawa? Zozote zile zenye utapenda. Ukitaka kushona ndogo, ukitaka kushona kubwa. Ukichukua ndogo chukua 4, ukichukua kubwa chukua 4. Tuko hapo wote? Alafu tuko hapo kila mtu. Umeingiza beads 4. Sasa teremsha 3, moja ifunganishe. Kufunganisha waonyeshe vile inafunganisha kulock. Unaziweka hizo 3 zikuwe center, alafu hiyo ya 4 ishikilie juu uifunganishe, una lock. Tuangalie hapa, tuangalie huku. Inafaa ikae hivyo. Tumechukua beads 4, tukateremsha 3, tuna lock ya 4, tuna lock hiyo moja. Hivyo vile ule mama amefanya hivyo, amelock, sawa? Kuna watu washa lock wako sawa.
Funga mdomo ufungue macho babake.
Ya mkono wako wa kulia. Sawa? Ingiza 4, 3 uteremshe, alafu hiyo moja ya 4 utaifunganisha hivi.
Waambiwa uingize zote nne, ulock tatu, udrop moja.
Hivyo hivyo. Udrop 3, ulock moja. Kitu yako inafaa ikuwe hivi, sawa? Inafaa ikuwe hivi. Sawa? Kuloku ni kupitanisha tu hiyo kamba, sawa? Kuloku ni kupitanisha kamba katika bidi moja ya mwisho.
Wangapi wamefikia hii? Wangapi wamefikia hii? So kama umefikia hii uko sawa.
Kama umefikia hii uko sawa na umeshika haraka, jipigie makofi.
Ikiwa hujafikia hii,
Kama hujafikia hivi, haujashikanisha bado. Hii ni ya huyu, uelewi uko na huyu amefika mbele hapo. Iko sawa. Funganisha moja.
kwa
Kila mtu.
Amefikia hapo? Eh? Sasa ukisha ume pick 4, ume drop 3, ukachukua 1 ukalock. Next step una pick 3 beads, sawa? Step ya pili tunachukua beads tatu. Hizo beads tatu umake sure ume drop moja left, ingine ume drop right, na hiyo ya katikati ndo yenye utalock, sawa? Tunaelewana? Hiyo ni the same as kusema pick one using your right hand side, pick another one using your left hand side, and pick another one lock. Sawa? Tunaelewana hapo? Una lock, yes. Kama utapick right na left. Tuko hapo wote? Tuko hapo. Step ya pili tumesema tufanyeje? Yes, huyu amepata, sawa? Chukua right moja, left moja, right, alafu ulock, sawa? Ndesema sikuchukua beads tatu, alafu udrop moja left, ingine right na katikati uilock, sawa? Iko sawa. Hiyo iko sawa. Tuko hapo wote? Sasa tunataka kutengeneza bracelet nyembamba, unaendelea hivyo hivyo mpaka itoshe mkono wako, sawa? Tatu, hizo tatu. Moja, moja right mpaka itoshe mkono wako. Hivyo vile umefanya hivyo, rudia rudia rudia, sawa? Auanzi na nne, hiyo step 2 ndo unafanya continuous, sawa? Tunaelewana? Auchukui nne. Nimesema ukishachukua hizo tatu unarejelea hizo tatu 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 mpaka ifike mkono wako. Tunaelewana? Eh? Sawa, kama tunaelewana. Moja right, moja left, ya katikati tuna lock. Hivyo hivyo mpaka itoshe mkono wako, sawa? Nataka kuona tuenda haraka haraka juu tunatumia beads kubwa kubwa. Ifikie mkono wako alafu nikuonyeshe kufunganisha. Tuko sawa, si ndio? Nataka kuona mtu amemaliza bracelet yake. Vaa nione. Sasa una lock hivi. Sawa? Una lock lock. Unaingiza moja moja, hiyo ingine una lock. Tatu tatu tu. Saini tatu tatu, haushiki nne tena. Sawa? Ni tatu tatu mpaka itoshe mkono wako. Iko sawa, sawa? Ume give up. Huko kulock ni raha. Watu wameiva. Watu wameiva. Ndogo na kubwa, ungetumia size moja. Basi iko sawa. Haya, iko sawa. Hiyo ndo perfect.
Tuko sawa? Eh? Tuko sawa wote? Iko sawa yako. Iko sawa kabisa, iko. Ha? Zikiisha waongezee. Iko sawa yako. Kuna mtu ana shida? Kuna mtu anatatizika? Wote tuko sawa, si ndio? Tuko sawa, si ndio? Sasa tumejua vile bracelet inatengenezwa, si ndio? Eh? Tumejua wote hivyo ndo inatengenezwa. Sawa? Eh. Okay, hizi beads pia tunaweza tumia kutengenezea earrings. Nani anajua kama tunaweza tengenezea earrings hizi beads? Eh? Tunajua, si ndio? Eh, hizi tunaweza tengeneza nazo earrings pia. Na tunaweza tengeneza nazo pia necklace, sawa? Necklace ya kuvaa shingoni. Sawa? Tunasikizana? Oh, kuna mtu analock na chini. Ukilock na lock na juu, sawa? Hiyo kamba unaipitanisha na juu ya beads, sio chini ya beads. Si ndio? Si ndio hivyo ndo tunafanya? Eh. Mwenzetu hapa anaingiza na chini ndo inakataa kuwa pattern. Unaingiza na juu hiyo kamba kwa beads, sawa? Kuna mtu mwingine ana shida? Kuna mtu ako na swali tukiendelea? Tuko sawa wote, si ndio?